Acha wakuwekee kapeti duniani, acha wakuinue, lakini mimi nakwambia siku utakapokata salio, salio, ukikata salio, ukikata salio, ukikata salio, ukikata salio, hakuna kapeti. Utakutana na jini Makata, utakutana na jini Subiani. Marko Mtakatifu sura ile ya 4 inasoma kuanzia mstari wa 35. Biblia inasema, Injili ya Marko sura ya 4 mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni kama wakati huu, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Sema tunavuka, sema tunavuka. Rudia tena, tunavuka kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao, kwenye makaburi yao, tunavuka, tunavuka kwa jina la Yesu. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe Yesu Kristo alikuwapo katika shatri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakimwambia, Mwalimu, si kitu kwako, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vinamtii? Sema ni Yesu, sema ni mwana wa Mungu, sema ni Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Haleluya! Yesu anaweza kuongea na upepo, na leo tunauambia upepo. Yesu anaweza kuongea na bahari, na bahari ikamsikia. Nimesimama kusema kila upepo unaopita katika maisha yako, upepo wa magonjwa katika maisha yako, kwa jina la Yesu unaondolewa, unanyamazishwa. Kila upepo unaopita katika maisha yako wa kukataliwa, sema nenda kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nimesimama kusema haijalishi kwamba bahari imechafuka, haijalishi kwamba bahari imechafuka, maisha yako hayaeleweki, unakoishi umefukuzwa, ulikoajiriwa ni lidandase, unakoishi hawakupende, kwenye biashara ni chuma ulete, sema nyamaza. Wote walioifanya bahari ichafuke tunawakamata, sema kamata. Kwenye nyumba zao kamata, kwenye milima kamata, kwenye mabonde kamata, kwa jina la Yesu. Haleluya! Yesu anajua kuna upepo unapita katika maisha yako. Huo upepo ni machozi kwako, huo upepo ni huzuni kwako, ndoa imekufa. Sikia nikwambie, aliyekubebesha mimba wewe binti ameikataa. Oh, kama haitoshi, na baba yako mzazi amekwambia utaishi unakokujua. Leo ninakwambia huo upepo unapita, na Bwana anafanya yote kuwa mapya kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haijalishi bahari imechafuka, kuna vita kila mara, kuna vita kwenye huduma, kuna vita nyumbani, kuna vita kazini, kuna vita kwenye biashara, kuna vita. Ninanena kwa jina la Yesu, hiyo vita inanyamazishwa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai yuko hapa, ananena kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kunduchi, kwa ajili ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam. Uwe hai kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyu Yesu ashindwi na kitu. Wanafunzi wake wakamuuliza, Yesu, si kitu ya kwamba tunaangamia?
Yes, si kitu ya kwamba mimi ni tasa. Yes, si kitu ya kwamba kesho yangu haijulikani. Yes, si kitu ya kwamba watoto wangu wamefukuzwa shule. Yes, si kitu ya kwamba wanasema nitakufa kwa kansa. Yes, si kitu kwako ya kwamba nina ukimwi. Sikiliza nikwambie, yuko mahali hapa. Mtu mmoja asema yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Alimwambia Musa, nenda, nenda, nimesikia maombi yao. Alimwambia Musa, nenda, nenda, najua maumivu yao. Alimwambia Musa, nenda, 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 nenda ukawatoe. Dada, unatoka kwenye hilo shimo, unatoka kwenye ugonjwa, unatoka kwenye utasa, unatoka kwenye umaskini, unatoka. Ninasema ni leo, saa imefika, saa imefika. Nasema saa imefika. Bahari inanyamazishwa na nena, saa imefika. Upepo unazuia by power, Holy Ghost power. Sema amina yenye heshima ya Yesu. Siku moja mwanamke mmoja alikuwa na msiba. Ukisoma Marko tu, Marko hii ya 5, Biblia inasema katika mstari wa 25, miaka 12 damu zinatoka. 12 yuko kwenye msiba, anafukuzwa nyumbani kwake, hawezi kuketi, hawezi kwenda kuuza Kariakoo, wala hawezi kwenda kuabudu, kwa kuwa ni najisi aliitwa, alikuwa ni kama takataka. Sikiliza nikwambie, hata kama watu wamekufanya takataka, I am recycling. Hallelujah. Yeye ana recycle. Jioni ya leo anakutengeneza, utakuwa kitu kingine. Alitumia fedha, mwanamke alikuwa na mali, mwanamke alikuwa na fedha, fedha zikumsaidia. Mwaka wa kwanza zinatiririka damu, mwaka wa tatu, mwaka wa 10, mwaka wa 11, mwaka wa 12. Sema ninakata, sema ninazuia, sema ninaondoa kwa jina la Yesu. Alitumia fedha, akaenda kwa waganga, madaktari wa Muhimbili hawakuweza kukata damu, madaktari wa KCMC hawakufanikiwa. Alikwenda Apollo ya India, haikuwezekana. Akaenda kwa wachawi, wakakusanyana, wakafanya kikao chini ya bahari ya Hindi. Hata hivyo damu inamwagika. Ninasema kila mauti na uharibifu uliotumwa katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, sema mauti tapika, sema mauti tapika, tapika uzima, tapika maisha yangu, tapika nyota yangu, tapika, tapika kwa jina la Yesu. Kwa kuwa imeandikwa, amemeza mahali ataitapika, Bwana ataitoa tumboni mwake. Haleluya! Lakini akasikia mwamba anapita, lakini akasikia aliyeumba bahari ya Hindi anapita, akaiwekea mipaka nayo inamtii. Lakini akasikia aliyetembea juu ya maji bahari ya Galilaya anakatiza mtaani. Leo yuko Skanska, leo yuko Kunduchi. Jioni ya leo sema tunavuka, sema tunavuka. Bahari haitatuzuia, dhoruba haitatuzuia, wachawi hawatatuzuia, majini hatatuzuia, mauti saba, majini saba na kikundi cha wachawi, hata wangemshusha yeye ambaye ni mfalme wa wachawi Tanzania. Jioni ya leo sema nachinja, sema tunachinja kwa damu ya Yesu. Haleluya. Akaamini mwanamke huyu katika moyo wake ya kwamba nikigusa tu pindo la vazi la Yesu, huu msiba, huu msiba, hii damu, hii damu inakatika. Watu wasiomwamini Bwana, watu wasiomwamini Yesu hawawezi kumwona Mungu. Watu wasiomwamini Yesu hawana pa kwenda. Kama wanataka kwenda mbinguni, tutawapeleka mbingu ya kule Morogoro. Kule Morogoro kuna kijiji kinaitwa Mbingu, ambao waamini Yesu wana mbingu yao Morogoro. Oh, ya. Wanaomwabudu Buddha wana mbingu yao Morogoro. Wanaomwabudu Bahai nasema wana mbingu yao wapi? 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 Ya.
Yeye aliyemuumba yule mwanamke. Sikiliza nikwambie, mwanamke alipita katikati ya kundi la watu, akaenda akagusa vazi la Yesu. Mwanaume akasema, ninasikia nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya mafuta imetumika. Wakamwambia makutano ni wengi, makutano ni wengi, na wewe unauliza ni nani, ni nani aliyekugusa? Jioni ya leo jitahidi umguse Yesu leo. Oh, kwa mguso wa tofauti, kwa mguso wa tofauti. Yesu akawaambia, kweli wamenigusa wengi, wamenipiga kikumbo, wengi wamenivuta nguo, lakini uko mguso special. Nami naweka hiyo imani katika moyo wako, uguse leo, uguse leo moyo wa Yesu. Oh, msiba wako utaondolewa, magonjwa yataondolewa. Kansa ni nini? Kansa ni jina. Kansa ni nini? Kansa ni jina. Ukimwi ni nini? Ukimwi ni jina. Ninalitaja jina lipitalo majina yote. Imeandikwa kwa jina la Yesu Kristo kila goti pigwa kwa vitu vya mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila goti pigwa na vitu vya duniani, kila goti pigwa na vitu vya chini ya nchi. Na leo tunawapigisha magoti, hata waachie maisha yako, waachie roho yako, waachie roho yako, waachie viganja vyako, waachie viganja vyako, warejeshe nyayo zako, warejeshe na nguo walioichukua, ile kanga, ile nguo ya ndani walioipeleka baharini. Kwa kuwa ukichukuliwa nguo umechukuliwa wewe. Ndiyo maana mwanamke alipogusa pindo la vazi la Yesu, alimgusa Yesu. Nami nasema waliokugusa, waliozuia, walioleta uharibifu katika maisha yako, kwa kukata kipande cha nguo, kwa kukata nywele wakati umelala, wakati unaota, kwa kuchukua nguo yako na kuipeleka kwa waganga, kwenye mashimo, baharini, sema peleka moto, peleka moto, peleka moto. Catch fire, catch fire, catch fire. I release fire, I decree fire, I release fire kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya, usiwe na msiba huu kamwe. Jioni hii ya leo ninanena, jioni hii ninaamuru, jioni hii ninatamka, by power or spirit power, msiba wako unaondolewa, msiba wako unafutwa, msiba wako unazuiliwa kwa jina la Yesu. Umelia, msiba ni kulia. Umehuzunika, msiba ni kuhuzunika. Unateseka, huo ni msiba. Ninauzuia leo, ninausitisha leo, unaondoka leo kwa jina la Yesu. Waliokuletea, waliokutupia, waliokutupia jini, waliokutupia pepo, tunayarejesha. Sema narejesha kwa jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa, wakulao wataliwa, kama ni kufa watazikwa wao, kama ni kufa wataondolewa wao, kama ni kufa watasauliwa wao. Kansa itakuwa kwa jina la Yesu, uvimbe hautakuwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Fedha zinazoibiwa katika mikono yako, umelia, umeteseka, umeanza biashara toka una miaka 12, sasa una miaka 40, hauna hata shilingi moja benki, zaidi unadaiwa, unadaiwa kila mahala. Ninasema leo huo msiba unaondolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna linalomshinda huyu mwanaume wa mwanaume. Siku moja kulikuwa kuna msiba kwenye familia ya Martha na Mariamu. Alikuwepo mtu mmoja aliitwa rafiki yake Yesu, Lazaro wa Bethania. Wakamwambia Yesu, rafiki yako yuko ICU ya Muhimbili, yuko ICU ya moyo, Jakaya Kikwete Heart Institute, wamemuweka kwenye ICU, anaumwa, hawezi. Njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu. Hebu sema njoo, njoo. Na watuma malaika kwenye nyumba yako, na watuma malaika kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye bodaboda yako, kwenye bajaji yako, kwa jina la Yesu utawaona wakikupigania. Kila kilichoharibiwa kitakuwa hai kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, nilipomfufua yule kijana kwenye mji wa Naini, walisema yule kijana alikuwa hajafa. Katika Luka sura ya 7 wakasema huyu hawezi kufufua. Oh, akasema safari hii sitaenda Bethania, nitaacha Lazaro afe, nitaacha Azikwe, nitaacha anuke, nitaacha watinde msiba, nitaacha wapige pilau, ndipo nitakapokwenda. Ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nami ninakwambia amewaacha wakutukane, nami nimekwambia amewacha waseme hautasoma wewe si chochote si lolote. Amewacha wakutukane ya kwamba toka wale miaka 5 iliyopita haujapata mimba. Nami ninasema wamekusimanga sana, hawaamini matendo ya Yesu. Ameacha wafanye sherehe, ameacha warukeruke. Akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, nitakwenda Betania kumwamsha Lazaro, kwa kuwa wamesema amekufa, ninakwenda kumwamsha. Wanasema utakufa, ninafufua maisha yako. Wanasema umefilisika, pokea kwa jina la Yesu, ninakurejesha katika nafasi iliyochukuliwa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Wamesema amefukuzwa, hataolewa tena. Ninakutabiria mke, hata kama una watoto watatu, pokea mke kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, hakuna isiowezekana kwa Bwana. Yeye anafufua hata wanaonuka, yeye anafufua waliooza. Kila kinachonuka katika maisha yako leo, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu. Angalia jirani yako, mwambie naona kama una chapa hivi, mwambie naona kama una muhuri. Yaani ukipita Skanska, mwambie ukipita Skanska wanasema kaisha yule, wanasema alianzisha huduma haiendelei. Ukipita Kunduchi wanasema alikuwa anajidai mume wake na gari, wamefilishika. Ninasema hivi, ninasema hivi, ninarudi Betania. Yesu anakwenda Betania, Yesu anakwenda Betania, Yesu anakwenda Betania. Yesu anakuja kwenye maisha yako, Yesu anakuja kwenye nyumba yako, Yesu anakuja kwenye ndoa yako, Yesu anakuja kwenye biashara yako. Aya, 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 aya. Njoo, njoo, njoo Martha, njoo Martha, wewe ni Martha, njoo, kimbia, kimbia, kimbia. Sikiliza nikwambie, unajua kiranja alikuwa Petro, Petro nyuma ya Yesu, alafu Yohana anayependwa na Yesu anakaa mkono wa kulia. Wanakwenda, wanakwenda, wanamwambia Yesu, umesemaje? Amelala. Okay, kama amelala tunakwenda kumwamsha, tunakwenda kumwamsha. Lakini Yesu alijua ananuka, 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 ameoza. Martha, fanya hivi. Sema he, sema we. Martha anakutana na Yesu, anamwambia Yesu, kama ungalikuwapo Lazaro asingekufa, kama usingalikuwapo rafiki yako asingekufa. Kwa nini unachelewa? Yesu anamwambia Martha, si nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Na mimi nakutabiria, yeyote atakayeamini atauona utukufu wa Bwana. Martha lia, Martha, Martha ongea, Martha. Haleluya! Martha akamwambia Yesu, ninajua ya kwamba uko ufufuo wakati wa mwisho. Lakini Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Aya. Akamwambia, amemweka wapi? Mtu mmoja mshike jirani yako, kumwambia biashara yako iko wapi? Imeshikwa. Muulize mume wako yuko wapi? Yuko mashimoni. Uliza, uliza. Yule mchumba amekwisha kuacha. Oyo. Yesu akamwambia Martha, mmemweka wapi Lazaro? Lazaro ananuka. Mmemweka wapi? Lazaro ameoza. Mmemweka wapi? Wenye kuamini wapige shangwe na vigelegele. Ay. Yesu akamwambia Martha, liondoe jiwe. Walikushika wakaweka na jiwe, wakasema utatoka, liondoeni jiwe. Mwanaume akasimama na kusema, Lazaro njoo. Njoo huku. Mwanaume akafufuka. Martha amini, fanya hivi basi. Martha amini, Martha amini, Martha amini. Lazaro njoo basi. Lazaro anafufuka afa anajificha. Martha amini, Martha amini, Martha amini, Martha amini. Biblia inasema Funga leso yako kwenye macho. Biblia inasema alikuwa amefungwa Lazaro, ametoka kwenye makaburi. Nami nasema ninawafuata kwenye makaburi. Wamekushika ziwa Tanganyika, ninaogelea. Ninasema ninawafuata kwenye makaburi yao. Wamekushika kwenye mlima Same, ninakwenda. Ninasema ninawafuata kwenye makaburi yao. Uko kwenye mteremko wa Kitonga, hata huko ninapiga mbizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Akatoka Lazaro. Biblia inasema alikuwa amefungwa katika miguu. Wako watu waliofungwa watafunguliwa. Kuna leso katika maisha yao, hiyo leso nondoa, hiyo leso nondoa, upate fursa, umuone chali wako, umuone siti wako, uone huduma yako, uone fedha yako, uone hatima yako, uone cheo chako, uone utukufu wako kwa jina la Yesu. Lazaro yu hai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema ndio ulikuwa muujiza wa mwisho wa Yesu, na Mafarisayo wakuu wa makuhani wakasema, tazameni ulimwengu unamfuata Yesu. Oh, nifuate Lazaro. Yesu kila alipoenda Lazaro na Yesu yupo, na watu wanakwenda kuona yale aliyooza yako hai, ya yule aliyefufuka yuko hai. Watamwona mume wako, wataona biashara yako itakuwa shahidi kwa jina la Yesu. Upako wako utarejeshwa kwa nguvu na uwezo wa damu ya kondoo. Tumbo lililofungwa limeibiwa liko baridi, wataona likisha mtoto. Hivyo ninavyoamuru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya, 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 haleluya.
Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ni nani anaweza kusimama mbele ya Mungu aliye moto ulao, mbele ya Yesu aliye moto ulao? Oh, Musa hakuweza kusimama mbele ya Yesu. Ibrahimu hakuweza kusimama mbele ya Bwana. Sikiliza niseme, hakuna kusimama. That is better. Hakuna aliyeweza kusimama mbele za Bwana. Yeye ni moto, moto unaoangamiza, moto unaoteketeza, moto unao tunatuma moto, tunatuma moto. That is even of higher quality. Tunatuma moto kwa jina la Yesu, kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anakwenda kukutoa katika vifungo vyako kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Atakaye wafufua watu siku ya mwisho ni nani? Ni nani alimfufua Lazaro? Watu wajue ya kwamba siku ya mwisho hakuna mtu aliyesema atarudi. Ibrahimu alipokufa hakuambia watoto wake atarudi. Yakobo alipokufa hakuambia watoto wake atafufuka. Sikiliza nikwambie, Musa alipokufa hakuambia Wanaisraeli atarudi. Elia alipokufa hakusema atarudi. Muhammad alipokufa alisema mniombeni nako kwenda. Mtu mmoja alisema nitakufa na kufufuka, nami ninakwenda, nakwenda kuandalia makao, na nikisha kuandaa nitarudi kuwachukua, nitarudi kuwachukua, nitarudi kuwachukua kwa jina la Yesu. Tunamwamini yeye aliye hai, anaweza kurejesha uzima, anaweza kutoa uzima kwa jina la Yesu. Kwa Waislamu uzima, kwa Wakristo uzima, kwa Wachaga uzima, kwa Waha uzima, kwa Waislamu uzima. Natamka uzima. Hujanisikia dada, kwa Wagogo uzima. Hujanisikia kijana, kwa Wasukuma uzima. Hujasikia kijana, kwa Wapemba uzima, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, kila kilichokufa kitakuwa hai jioni ya leo ukimwamini Yesu Kristo. Haleluya. Nisiseme tu, hebu soma ile andiko. Soma Matendo 17:31. Yeye Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na Biblia inasema alipofufuka alipaa watu akimwona, alipaa watu akishuhudia, alipaa mama yake aliyemzaa akishuhudia, alipaa Yohana mtume akishuhudia, alipaa Petro akishuhudia, akamtokea Paulo mara tano. Tuna uhakika Yesu alijithibitisha. Archaeology ina prove, historia ina prove, hakuna anayeweza kukataa ya kwamba baada ya kufufuka alikuwepo duniani siku 40 na watu wakamona anapaa, anapaa. Wale jamaa wa temi wa Marekani wakasema eti wanakwenda kwenye mwezi, si ndio? Tuwaulize, mbona wamerudi? Mbona wamerudi?
Wanasema wamepaa na wameukaribia mwezi, wameuzunguka mwezi. Mbona wamerudi? Muulize jirani yako, mbona wamerudi? Mwambie hawawezi kukaa huko. Yaani wameshindwa kukaa hapo tu kwenye mwezi. Elimu yako haitakupeleka mbinguni, wala sayansi, wala fedha, wala jina la baba yako, wala jina la rais yoyote. Yesu mwana wa Mungu akaenda against the law of gravity. Mwanaume akanyanyuka. Watu wanamuona, watu wanamuona, watu wanamuona. Na leo Yesu anapafua mawimbi ya maisha yako, anakatisha mawimbi ya maisha yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maana ya mkono wa kuume sio kwamba ameketi kulia kwa Mungu. Maana yake ni kwamba ana mamlaka. Mamlaka ya Mungu ni mamlaka ya Yesu. Ana uwezo wa kufisha, ana uwezo wa kuisha, anaweza kutajirisha, anaweza kupa mtoto. Na leo ninakutabiria kwa mamlaka aliyonipa Yesu, uzima alionao Mungu ninautiririsha ndani yako. Pokea upako mchungaji kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea hiyo huduma na karama kwa jina la Yesu, kwa kuwa amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, akawatuma mitume na ametutuma katika jioni ya leo. Haleluya. Biblia inasema Matendo ya Mitume 12:31, yeye ndiye atakayefanya hii dunia ikimbie. Siku moja hii dunia haitakuwepo. Siku moja hautaenda Kariakoo kununua bidhaa. Siku moja wala hautakwenda Pemba. Wale wanaokwenda kununua nguo Dubai au kule China au kule Guangzhou haitakuwepo. The Washington, the New York haitakuwepo. Yeye ana uwezo wa kuiondoa hii dunia, na Biblia inasema ataumba mbingu mpya na nchi mpya, watakatifu watakaorithi mbingu mpya na nchi mpya. Oh, nione shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu. Ambao hawamwamini Yesu wasijipendekeze kwa shetani. Sema, hebu sema maneno haya. Wewe usiamini Yesu,
Wale wasiomwamini Yesu,
usijipendekeze kwa shetani.
usijipendekeze kwa shetani.
Jehanamu ni ya shetani.
Jehanamu ni ya shetani.
Kwa nini unajipendekeza
Kwa nini unajipendekeza?
na shetani? Kila anachokupa utalipa, na siku utakwenda kuzimu atakushangaa, atakwambia wewe una akili. Profesa miaka 80 anakufa duniani, atashangaa yuko kuzimu na digrii zake 8. Daktari wa magonjwa ya wanawake ameshindwa kusema Bwana alimponya mtu aliyetokwa na damu kwa vazi tu, ameshindwa kumwamini Yesu. Atashangaa mapepo yanafanya oh, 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 oh. Acha wakuwekee kapeti duniani, acha wakuinue, lakini mimi nakwambia siku utakapokata salio, salio, ukikata salio, ukikata salio, ukikata salio, ukikata salio, hakuna kapeti.
Yes. Yes.
Utakutana na jini Makata, utakutana na jini Subiani. Alafu haya majina sijui kwa nini yote ni upande ule wa nani. Hakuna jini Yohana wala hakuna jini Luka,
Maimuna.
ila Maimuna na nani mwingine?
Subiani.
Na nani mwingine?
Wakata.
Sharifu.
Sharifu.
Sema ya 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 ya.
Yeah.
Na yenyewe atatupa kwenye ziwa liwakalo moto. Na leo ninayatupa, litang'oka kwenye mwili wako, litang'oka kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye ofisi yako, kwa jina
Yes. Yes. La Yesu.
la Yesu. Ndio wakati ninakwenda kumaliza.
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 31.
Simama pale ulipo wakati tunasoma hili andiko.
Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki,
Ameweka siku atakao hukumu walimwengu kwa haki,
kwa mtu yule aliyemchagua,
kwa mtu yule Yesu Kristo aliyemchagua.
naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo
Amewahakikishia Wazaramo, Wagogo, amehakikishia Tanzania, kule Amerika Trump, waziri mkuu wa Uingereza, rais wa China, dunia nzima Mungu amewahakikishia. Ndio
kwa kumfufua katika wafu.
aliye hai peke yake ndo anaweza kurudi. Ndio Biblia inasema ipo siku. Geukia jirani yako mwambie ipo siku.
Iko siku.
Mwambie ipo siku.
Iko siku.
Mwambie na siku ni leo.
Na siku ni leo.
Tunafanya hukumu kwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Tunafanya hukumu. Tunafanya hukumu juu ya majini.
Juu ya Yes.
Tunafanya hukumu juu ya kansa.
Yes.
Tunafanya hukumu juu ya ukimwi.
Ndio. Yes.
Tunafanya hukumu juu ya chuma letu.
Kweli. Yes.
Tunafanya hukumu.